فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kama desturi mwanamke anapojifungua watu wanapokuja kumwamkia na kumwona, wengi wao humpa mtoto zawadi ya pesa. Je, pesa hiyo mama mtoto anaweza kuitumia au ni haki yake mtoto? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, la yahillu malu mri'in muslimin illa min tibi nafsihi. Amesema Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, si halali mali ya mtu Muislamu isipokuwa kwa kuridhia kwake kwa nafsi yake mwenyewe. Bila shaka jambo hili linarudi katika mujibu wa ada na urfu za watu, kawaida yao ilivyo, wao wanafanya vile kwa ajili ya nini? Je, kutoa pesa ile kumpa mtoto ni kwa ajili ya mtoto yeye kama yeye wanampa, au wanampa mama kutokana na ile hali aliyokuwa nayo katika maisha ya kumchukulia mimba na kupata kumzaa na kumpa hongera na furaha ya kuwa kapata mtoto. Kwa hivyo wanampa kile ili ajishughulikie yeye na mtoto pamoja katika yaliyokuwa ni ya lazima kiafya mathalan, au hii wanampa mama tu kupitia mtoto ili iwe ni kwa ajili ya mama mtupu bila mtoto. Hiyo inarudi katika mujibu wa ada za watu zilivyo katika kutoa ile pesa. Je, wanatoa ili imfae mtoto tu au mama tu au mama na mtoto? Kwa hivyo hukumu ni kwa mujibu wa ada ilivyo kila pahala. Ikiwa ada ni kwamba pesa hiyo kawaida hutolewa kwa ajili ya kumpa hongera mama na mtoto, ili mama kupitia pesa zile ajishughulikie mambo yake yeye mwenyewe na mtoto pamoja, basi itakuwa hiyo ni haki ya wote wawili kwa kufanya yanayohitajika kuyafanya, kwa sababu mama binafsi yake bila shaka atatumia mengi katika mali yake, katika vitu vyake kwa ajili ya mwanaye. Kwa hivyo pesa ya mwanaye inakuwa naye anatumia kwa maslaha yale ambayo yanarudi kwa mtoto mwenyewe. Mfano, ametumia pesa ile kununua mboga, akatumia kupata afya nzuri, ili mboga ile ikitia afya nzuri, mtoto atapata maziwa vizuri kwa mama yake. Kwa hivyo itakuwa mtoto katumia na mama akatumia vile vile. Kwa ujumla kwamba hiyo inarudi katika ada na urfu zilivyo, na wala hakuna uharamu kwa mama kutumia pesa ile, midhali anatumia katika misingi ile ile ambayo ndani yake kuna maslahi pia ya yule mtoto anapata kupitia mama yake mwenyewe. Wallahu ta'ala a'lam.